Leo niko na mzee wangu katulia, amepoa. Sielewi kupoa kwake anamaanisha nini, anaongelea, anawaza kitu gani kuhusiana na tetesi au maongezi yake mengi. Alijaribu sana jamani, uongozi wa Simba huyu mtu hafai, lakini mwamba bado yupo. Anaendelea kuupiga na ataendelea kuonekana kila kukicha. Nini kitakachojiri hatujui. Kwanza tuanze kusalimiana na mzee wangu Saidi, tutajadili moja mbili tatu na mengine atafuata. Mzee Saidi, habari bwana?
Namshukuru Mungu.
Mambo anasemaje?
Mambo kama yalivyo.
Kwema kabisa.
Kama hivi tunaonana ndugu yangu.
Ndio.
Chapesa taratibu tunaendelea.
Sawa sawa. Bwana, habari ambazo ulizokuwa unajaribu kuzifikisha kupitia bodi ya enzi yako ya Simba kuhusiana na uongozi wako mwenyekiti, bwana, mimi naomba jamani, ili mechi yetu, ili klabu yetu iweze kufanya vizuri, tutoke hatua hii twende hatua nyingine.
Yeah. Yeah.
Tunachokiomba kama sisi mashabiki na wanachama, Mangungu apumzike, atafutwe mwingine. Lakini tumeshuhudia kikao cha juzi kilichofanyika, hoja ya Mangungu kutoka haijazungumzika zaidi ya wanachosema wataendelea kuimarisha safu ya kikosi chao cha Simba Sports Club na kuangalia sehemu gani nyingine ambazo zimepungua waongeze nguvu. Vipi mzee Saidi, kwa upande wako, kwa sababu ulikuwa kidogo umetoa ushauri wa kutosha?
Mimi nachotaka nikwambie ndugu mtangazaji au Chapesa, si tusubiri maumivu tu.
Tusubiri
Tusubiri maumivu tu. Mimi nakwambia kweli, utakuja kuniambia mzee ulisema kweli. Tusubiri maumivu. Maamuzi walioyatoa wao viongozi wa ngazi za juu za Simba za kuendelea kuutumia huu uongozi tulionao, basi twende. Lakini ninachokwambia tusubiri maumivu yanayokuja tena mengine.
maumivu ya kufungwa au maumivu ya kukosa kombe,
Ya hiyo ya kufungwa, hiyo ya kunyanyasika, vyote vyote vyote, si ndio maumivu yenyewe haya kama sasa hivi tunatembea nayo. Sasa hivi ukimwona tu mwenye nguo ya kijani au ya njano natafuta pa kutokea, niende wapi mie, ili mradi tu asinisemeshe.
kejeli zile wanazokuzungumzia,
Kejeli kwenye madaladala, sisi ndio tunayeumia, tunayepanda madaladala kila siku nakwambia. Na ndio maana nimekwambia sisi tumegawanyika.
Mna matabaka huku
Tuna matabaka, kuna watu wanamtaka yule bwana na kuna watu hawamtaki, nikiwa mmojawapo mimi kwa sababu ya uongozi wake.
hawamtaki bwana bwana.
Ile Simba sio ya kufungwa kila siku na Yanga, mimi ndo nakwambia. We Yanga kila siku anatufunga, wana nini wale? Kisa we bwana wewe, hakuna lolote.
Wanasema kikosi kibora, ndio maana wanafungwa mzee Saidi.
Na nakwambia katika kikosi bora cha kwangu mimi ndani ya miaka mitatu hii au minne, hiki cha safari ndio kilikuwa kibora zaidi.
Kikosi sahihi kabisa,
Hiki hapa. Hichi hapa hicho wamekuja hapa watu wanaondoka wanalia.
lakini kimeshindwa kumfunga mtani tu.
Mabululu alikwenda kumkumbatia Shomari Kapombe. Usifikiri alimkumbatia kwa kupenda. Akajua kumbe nimekutana na karakashene zenye nguvu, zenye karakashene.
Karakashene.
Tulia wewe. Mabululu alikutana na karakashene. Piga ua gelegeza ngo twende. Weka.
Bwana.
Mpira umeisha, anamkimbilia Shomari Kapombe. Anamwambia sisi wewe huwezi kuchezea Simba. Akamwambia
Rudia kwanza hapo, rudia kwanza. Sisi sijaelewa hapo mzee Saidi.
hujanielewa. Unataka kunichanganyia habari.
Zisu?
Yaani wewe anamwambia kwa Kiingereza hufai kuchezea Simba.
Sasa kwa Kiingereza kwa nini unaongea Kiswahili?
Sasa ndio pagumu. Mimi naweza nikasema tu Shomari Kapombe no chezea Simba. Sasa wewe tutaelewana hapo. Wewe subiri maumivu yanayokuja mengine. Wallahi nakwambia sijui.
Lakini wanachozungumzia hata msemaji wenu Ahmed Ally anasema kilichopo mbele yetu sasa hivi ni kizuri zaidi tofauti na hiki, kwa sababu kama timu imeshajengwa tusubiri matunda msimu unaoenda.
Wanaacha wachezaji wangapi? Wewe unajenga timu unamchukua Msonda. We vipi bwana na wewe unajenga unaenda kumsajili Msonda?
Msonda.
Wewe si usubiri, mimi sitaki kusema mengi kule.
Wewe mbadala wa Ateba anakuja Msonda.
Ndio manake tena wamesema Mkwala.
Anaondoka Mkwala. Ateba anabaki.
Sijui wenyewe. We bwana we, si tuongee, lakini ninachokwambia bado naiona shida ipo mbele yetu, inakuja, maumivu yataendelea.
Yale ya kupigwa
Ili nakwambia hili, labda safu ya uongozi Asman Bey na Bamsi waondoke Yanga.
Osman Bey.
Asman Bey ndiyo wewe umjui Asman Bey yule anayekataga watu vichwa kwa nyuma huko shingoni.
Ndo wapi? Kwa hiyo movie imeingia tena kwenye mchezo wa sasa.
Utajua wewe. Kwani move si ndio hiyo hiyo move? Kwani mpira si move? Mpira hauna move.
Kwa Osman Bey sasa hivi ameingia ligi ya Tanzania.
Pale pana Asman Bey, pana Bamsi. Bamsi Bey.
Bams Bey.
Wewe umeshawaona wale? Katili vibaya mno.
Sasa tunataka kuchinja chinja.
Sasa yani wewe ukikosea watu wanakupeleka kibla, wakuangalia usoni, wanakuweka kichogoni, unachukua kwanja. Waya!
Pana Bamsi pale na Osman Bey. Wale wakitoka mimi nashukuru Mungu. Na hawatoki wamesema.
Wapo.
Wapo. Mara
Ndo nani?
Utawajua mwenyewe.
Au ndo kina Mangungu?
Wewe Mangungu apate jina la Osman Bey si angejidai duniani.
Haiwezekani.
We.
Haitatokea.
Babu, wale watu nao kutajia wana roho mbaya kama wenyewe hao nao kutajia majina.
Bwana
Kwenye yani sio wana roho mbaya kwa ubinadamu, wana roho mbaya katika matokeo ya mpira na hasa wakikutana na Simba.
wanapanga kitu ambacho kikienda kina mule mule.
Yani wale wanakuvizia. Katoa siri njoo. Wallahi geuka we. Ukigeuka unasikia tushwa kichwa kule.
Unafumuliwa tena, wanakufumua.
Pale pana Osman Bey. Wewe Wagalatia hawana maana wewe. Wewe utakuja kuniambia wewe.
Ila sasa Mzee Saidi,
Na sasa hivi wanamleta mtu.
sikiliza sasa.
Haya nipe.
Umesikiliza kwanza upande mwingine wa Wagalatia?
Wanasemaje?
Kuna taarifa nyeti inaingia.
Ipi tena?
Hujui? Hujapata habari? Mkweo hatihati kule hayupo tena, narudi tena huko.
Mama we, anarudi tena.
Ehe, yupo tena ndani.
Mungu we, tumekwisha. Anarudi.
Anarudi mkweo.
Aziz Ki.
Yumo tena, ikiwezekana mpaka hii ngao ya jamii. Si mnakutana tena?
Yupo.
Yupo.
Pale pale kwenye ngao ya jamii. Ndio utawajua Osman Bey na Bamsi Bey. Ndio utawajua ndio utawajua pale.
Osman Bey ni nani na Bams Bey ni nani?
Wewe nyamaza kimya. Watatafuta washabiki wetu Osman Bey nani?
Sasa hao ni viongozi gani tena huyo? Mbona Mzee Saidi Osman Bey huyo
Osman nani? Wewe utawajua pale. Wanamrudisha Aziz Ki.
anaingia ndani?
Wanaenda kumchukua ile jamaa yake na Seji Poku. Yule winga yule nani yule, unacheka unafurahi. Wewe si ndio mimi nakwambiaga wale wale unakataa.
Sasa mimi Mzee Saidi sina furahi kulingana na tabia.
Sasa wewe unafurahi nini wakati watu wanaleta vita? Watu wanaleta vita uwanjani, wewe unafurahi.
Hasa vita gani na kanisa ndio na nini mnasema tunajenga?
Si unamleta tena nyinyi si kazi yetu kujenga timu.
Timu imeshajengwa kwa upande wenu.
Ukuta hauishi, ukuta hauishi. Kila siku tunajenga tu. Sijui nyumba itaisha lini. Na sisi tukae ndani tuwashe taa pa mwa. Sijui lini.
Lakini usajili unakuja.
Usajili unakuja huko wapi? Na tena tutatumia lugha gani?
Unakuja tena.
Kama haya majitu hizi kila siku ya kina Osman Bey yanaleta watu.
Hiyo kinacho
Yaani Aziz Ki kule vimeshindikana karudi tena. Mungu wangu.
Anasema hii ngao ya jamii muhimu aupige mwingi, hawezi kuiacha.
Baba wewe. Kwani wao jamaa si wangemchukua tu iishe jamani, na sisi tupumzike.
Sasa
Lakini
Kwa hiyo unahisi atapokuja tena ndo yale yale, narudi mkono, narudi salamu za mkono, naingia tena.
kaka mimi hata la kuongea sina. Aziz Ki anarudi.
Umeshapozi tayari.
Du, kazi kweli kweli.
Kwa hiyo Osman Bey hapo manake hatakuwa kamatiki zaidi ya hapo. Na ubora utazidi kuwa mkubwa hapo.
Sasa unamkamataje Osman Bey hapo? Kazi yake ye ha!
Na ulikuwa kipindi kile nakumbuka Mzee Said ulishukuru sana bwana, afadhali baba mkwe kaondoka.
Sana sana sana.
Leo taarifa inakuja mkwe anarudi.
Hivi kweli cha pesa au unanitania?
Ukweli sasa kwa nini kuongopee? Jana nanukuu kauli ya msemaji wao Ali Kamwe, anasemaje?
Alikamwe.
Kule alienda kufanya majaribio, alipewa mkataba wa miezi 3 wa majaribio kuhusiana na hii kombe la FIFA. Kama ataperform vizuri watampa mkataba mwendelezo. Lakini akiwa katika kiwango chake kimeshuka, kikishuka kiwango basi ata haribu mkwe.
Yanga wamempiga pini yule asionekane wa maana kule.
Yanga wanampiga lengo arudi tena huko.
Wamempiga pini miguuni, arudi huko aje atutese vizuri. Basi linarudi kuja kututesa. Mimi ndio nakwambia, wallahi nakwambia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Sasa hivi ngoja
Ngao ya hisani itakuwa tarehe ngapi? Au haijatangazwa?
bado.
Bado mwezi wa ngapi inayo?
Itakuwa huwa nane na.
Kesho kutwa. Ui, kwa afua. Na ndio nyie bado mnatengeneza, mnawakimbilia kina Msonda.
Sasa si forward yule.
Msonda.
Wewe una alivyo kwa
Sasa bora waje wanisajili hata mimi, wanipe mazoezi, wanilishe vizuri. Acha Mungu kuliko kwenda kumchukua Msonda.
Mzee Said bwana.
Mimi nakataaga mapema, nilimkataa Saido, mtakuja kukubaliana mimi na baba. Kama kashindwa kuuwasha Yanga aje auwashe Simba. Niambie mchezaji yoyote aliyotoka Yanga akaja kuuwasha Simba. Wapelekee washabiki wakupe.
Molson ulimchukua? Molson si ulimchukua?
Morrison aliuwasha mpira.
Akupiga mwingi pale. Sifa nyingi Mzee Said pale naona.
Wewe alimfanyaje Zanzibar yule?
Akina nani?
Hivyo wewe unacheza na Wagalatia. Wagalatia wao hawakutaki wenyewe. Utacheza mpira. Baba, mi vilabu hivi viwili navijua.
Hivi vilabu viwili?
Unavifahamu?
Ndio yule sawa sawa yule alikuwa analalamika endorsement zone, nikamwambia hawakutaki. Mjomba mwenyewe karudi kwenye kiti chake pale.
Eti Karia ndio mgombea pekee ambao waliopita.
Sawa.
Hawa wengine wote kulingana na kanuni na vigezo wamefeli. Kwa hiyo nataka kuniambia Mzee Saidi hakuna mwingine yoyote mwenye elimu au weledi wa kuweza kugombea urais zaidi ya Karia Tanzania mzima?
Sawa. Sikiliza nikwambie. Chama cha mpira Tanzania TFF
Ndio.
bado kinamhitaji Karia.
Sawa sawa.
Sijui unanielewa?
Safi kabisa.
Kingekuwa hakimuhitaji hizi kelele zote zisingekuwepo. Kwa sababu yule anaambiwa tu bwana wewe safari hii apachana nayo. Lakini wale bado wanamhitaji kuona kwa kwamba bado ana thamani. Pamoja na kuwa mimi nilisema kwa kwamba mzee Karia apumzike, lakini wale wanaona kwa kwamba Karia akiondoka mpira utayumba. Na ni kweli mimi nakwambia mpira ungeyumba.
Akiondoka Karia.
Mpira ungeyumba. Mpira kama hivi sasa hivi wanalalamika, wanasema kanuni za uchaguzi sijui na nini, sheria zao zile. Mimi sio mdavavuzi wa sheria na wala mimi sio mchambuzi wa mpira.
Ndio, ndio.
Mimi naongelea mpira.
Safi kabisa. Najua hilo.
Sijui unanielewa?
Inabidi watajue hilo.
Wanaochambua mpira kina Joflea huko, kina nani sijui wale ndio wale ndio wanaochambua mpira.
Akina Silafa leo.
Mimi siwezi nikasema yule angepiga hivi. Wameleta kinu na kwambia kile kinu kinakoboa mahindi na kusaga.
Aha.
Kizuri kile, full stop. Mimi siwezi kuchambua alipiga cross sijui alikuwa na meza sijui hakuna hiyo. Mimi napiga cross, mimi nashangilia goli. Ndio mimi ndio shida yangu.
Ha? Limeingia wewe ndio unaelewa?
Mimi ndio naruka kwenye mabenchi.
Uko na vibe.
Wale wenyewe wanakaa kwa kuusoma mpira. Mimi si usomi mpira. Mimi nausoma mpira wa nini? Sijaenda darasani ni usomee mpira wa kazi gani? Mimi nauongelea mpira na standard ya uongozi wa klabu.
Hujui.
Full stop. Kwa leo bwana wameniletea jiwe kama nilivyomsifia Kalabwa. Umeona kazi aliyokuwa anaifanya?
Sasa tunasikia naye Kalabwa anaondoka.
Wache we subiri, nimekwambia tabu ile ile ipo. We tulia.
Kwa hiyo Mzee Saidi, kikosi kinazidi tu, tunasikia huyu anaondoka, huyu anaondoka, huyu anaondoka. Kwa hiyo kwa mazingira tunaweza tukafikia hatua mambo kama mazuri.
Sasa bwana, mimi nakwambia hivi, kwa taarifa nilizonazo wanaacha wachezaji 12.
Wachezaji? Kwa hiyo kikosi kizima cha Simba, kikosi kizima cha Simba sasa kinaachwa.
12. Chasambi Yanga. Chasambi Yanga.
Ah?
Unasoma bado, utasoma sana.
Kwa hiyo Wagalatia bado wanazidi kuwafukunyua tu.
Wewe tulia.
Wale kwa mwenda hawajatosheka.
Sasa bwana, wale TFF bado wanamhitaji Karia.
Sio TFF tusema hadi mimi.
Sawa, ndio maana ndio nakokwenda. Wale TFF bado wanamhitaji kutokana na kuupandisha mpira wa Tanzania. Najua watu watanibeza, we mzee muongo, sawa, lakini ukikaa ukiangalia tulikotokea na hapa tulipo, mpaka wanawake sasa hivi wako kwenye timu ya taifa, sijui wanacheza makombe gani huko.
FIFA ndio, UEFA ile. UEFA anacheza ndio.
Haya, niambie uongozi uliopita wa TFF, hata wanawake walikuwepo?
Haijapitia. Haijapitia.
Si walikuwepo, walikuwa wanacheza cheza humu mtu ovyo ovyo.
Hapana.
Kwa hiyo ndio
Walikuwa mashindano ya ndani.
maana wenyewe wenye TFF wao wameona kwa kwamba huyu bado
Anafaa.
anafaa kuusimamia mpira wa Tanzania, ukiachana na mangubulungubulu ya Yanga na Simba. Lakini mangubulungubulu haya yakitulia, huyu bado anatufaa na ataendelea kutufaa.
Sasa Mzee Saidi.
Na ndio maana endorsement ziliisha zote zikahamia kwa Karia. Na ndio maana siku ile nilikwambia hivi, endorsement umekosa, we kaa kimya, ondoka. Sio wewe sijui ana akili tunaenda kufanyaje, msituharibie mpira. Wakili na sheria na mpira wapi bwana wewe?
Sasa maburu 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 ndio nini? Maburu maburu maburu. Manguru manguru ndio nini?
Mangubulungubulu. Mangubulungubulu yana tabu.
Yanafanyika wapi sasa huko TFF huko kwenye vilabu vyetu?
Si hao watu wanaosema kanuni, sijui uchaguzi, sijui nini. Hakuna cha uchaguzi wala nini. Nyie tulieni, muda wenu ukifika utakaa.
Ali mayai kakosa bwana.
Sasa kumbe haujafika muda wake.
Kwa hiyo subiri.
Yeye akaya tulie. Kwani watu wangapi wanaukosa urais?
Sasa na hawa wanasheria wale ambao kwenda kukata rufaa kwa ajili ya
Ndo hayo sasa naye kwambia mangubulu ngubulu, wewe ukishindwa kaa pembeni, tulia. Mnataka kuleta mangubulu ngubulu yasiyokuwa na tabu.
wale mawakili wanatokea wapi?
Ndio hapo sasa nyinyi mlete sheria na kwenye mpira bwana. Hebu kaeni kimya bwana. Tuachieni mtu wetu atuongoze mpira wetu sisi bwana. Wewe sasa wewe kama kina Osmani wanateremsha watu hapa waje washikate shingo kichwani. Wewe mpaka Aziz Ki anarudi unafikiri kuna kazi hapa?
Kazi ipo.
Kazi wewe unafikiri kuna nini tena?
Kilio bado kinaendelea Mzee Saidi.
Yaani we baba.
Yule baba yule Aziz Ki.
Eh?
Afu liboka bado lipo.
Sasa itokee papo anataka Simba waende kumchukua inakuwaje?
Simba wamchukue nani?
Aziz Ki.
Sintakuwa na kaka, watu
Yaani ndio inatokea sasa Simba anaambia oya Wydad mtuuzie sisi.
wanaweza wakanikamata, wanaweza wakasema Mzee Saidi kawa chizi.
Kwa nini?
Kwa fulani nitakayokuwa nayo.
Ah, furaha vibe utakuwa la kutosha.
Aya wewe, naweza nikawa natembea peke yangu barabarani, watajua mzee kachanganyiwa, funga makamba peleka nani Isanga pale kwenye hospitali ya Mirembe.
Sasa Mzee Saidi, kati ya Mavambo na huyu Aziz Ki, yupi yuko mbele zaidi hapo maana?
Kwa mpira au
Kwa mpira, yani wewe mwenyewe ndani ya matakwa yako kusema dai bwana mimi nikiwa.
bana, kuna mtu wa kuchezea mpira mpaka unajisikia laza.
Ehe.
Alafu kuna mtu kazi yake yeye kulitizama goli tu. Azizi kazi yake ni kuangalia goli liko wapi.
Ehe.
Lakini Fernandes Mavambo yeye kazi yake ni kutuliza na yani anakuita uendelee kumwangalia.
Anakunyembulishia.
Yani ulishawahi kula chakula, yani kila ukila ladha, yani ukipeleka tonge mdomo yani kolomeo limeshameza.
Bado nataka tena.
Bado unataka tena, ndio Fernandes Mavambo.
Ah.
Yani unakuta ananyumbulika, yani mtu muelewi, akitupa huko katupa huko rasta zile.
Eh?
Nilimwambia Ahmed Ally, mwambie yule mtoto afungue rasta.
Zile kama za Kidube.
Aziachie.
Kama za Kidube vile hapo.
Hata naye mdogo wangu yule naye shida nyingi akwenda kusema. Kila siku ni kulalamika tu kwenye vyombo vya habari. Mchezo, kaza moyo.
Sasa nalalamika nini sasa nakate?
Kaza moyo.
Eh?
Anafumuliwa kila siku, ataongea nini? Kianzie kile kitoto kule kinalipuka, sio mchezo.
Kauli anazoziongeza.
Kimechukua jagi chiki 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 chiki.
Naambia bwana mlitakiwa mpewe majagi matano badala ya moja.
Yule mtoto mbaya yule Alikamwe yule.
Eh?
Wamefika pale wamekaa masaa mawili kwenye klabu. Lakini yote haya Mangungu na anataka sisi kututukanisha. Wamechukua yule ama. Alafu walivyokuwa wabaya wale. Na yale yote yale aliyatengeneza Alikamwe. Na hii usiifute Alikamwe aende akaisikie. Amechukua wale wachezaji wa Simba wote kawakabidhi makombe matano. Alafu wamesimama pale.
Chama na mzee Mwenda.
Bwana we, Chama, Mwenda, sijui na nani yule mwingine yule. Huyu nani huyu Mkude.
Mkude Simba, Mkude.
Haya, shikeni makombe yanyanyueni hapo klabuni wawaoneni.
Eh?
Watu wanawasimangeni kiutu uzima. Kama vile mimi nikwambia usiende kwa mke wangu, usiende kunywa maji.
Uishe njiani.
Sina kusima, na kusimangia, unasubiri hapo hapo.
Huko hakutakiwe.
Mimi naenda kuchukua.
Nitaenda kukuchukulia mwenyewe.
Yaani huyo mtu anakusimangia mke na wewe uoe ujue uchungu wake. Peleka hivi hivi Alikamwe yule mtoto aende akaione. Mtoto ana balaa sana yule. Wewe unachukua jagi alafu mashine wameiweka pembeni.
Anakuumiza sana Mzee Saidi.
Hii anahesabu 1, 2, alafu na wenyewe walivyojazana hata barabara hamna. Ndio wananchi hao.
Wewe Mzee Saidi imekuumiza sana ile.
Hao ndio Wagalatia. Sisi sasa si hata tukichukua ubingwa tutaenda kufunga barabara ya wapi? Watu wenyewe wako Kobisi.
Sasa nani paredi Simba? Na paredi tunaweka.
Pale tunaweka wapi?
Mnaweka pale paredi na Simba.
Wapi?
Mnazunguka kule Jangwani, mna
Jangwani wapi pana barabara pale? Kombe jengo lao halina barabara.
bwana.
Sasa barabara iko wapi? Na yeye ingekuwa na barabara pale tungepita pale tuweke pale hadi pale pale.
Jengo la Wanagalatia.
La wananchi la Wagalatia.
Hamna barabara.
Ai, pana barabara mbele kama la jengo la Simba.
Ipo.
Ai wewe ya lini hiyo barabara?
Ipo.
Ah bwana, au kwa sababu sijafika muda mrefu.
Hujaenda muda Mzee Saidi.
Mimi nilikuwa naenda kuangalia mazoezi pale zamani.
Ha?
Enzi ya yule jamaa yangu baka
Ipo sasa hivi wametuwekea hapa. Bakari nani?
yule mchezaji wao wa zamani yule alikuwa anapita pita kwangu pale kidogo katuona na wadada zangu bado hawajafa jafa, alikuwa anapita pita pale.
Ha?
Bakari Malima. Lakini sasa hivi kashanisahau.
Ah.
Aliwahi kunipa picha ya mchezaji mmoja, aliwahi kusajiliwa naye, alitoka Kongo. Walikuwa wanamuita, jina lake limenitoka. Aliniambia bwana chukua we, lakini Simba we chukua hizi picha. Nikawa na picha kibao za wachezaji wa Yanga. Hata watu kila nikaonyesha wananiambia wewe umezipata wapi hizi na we Simba?
Na kwa nini uko na picha za Yanga?
Kwa nini wewe una picha za Yanga?
Na kanisa wewe unatakiwa ukae na picha za
Uguruguru huu haujaanza jana wala juzi.
Uguru?
Mimi napenda mpira. Mi Yanga akifumua mpira vizuri na wapa maua yao.
Huna baya.
Sasa usimsifie kisa nini?
Anapokufumua hivi bado namsifia.
Sasa kumbe na ndio anamrudisha mzee. Wamemrudisha mkwe wangu.
Anakutesa sana Azizi.
Tumekula mbili. Kwanza hata usingeongea.
Eh?
Kwani ningejua kama ndo habarini singefanya kipindi, ningekwambia naumwa.
Kwa hiyo hata kwa ajili ya Azizi Ki.
Sasa kumbe wewe unafikiri mimi hapa naondoka na moyo gani?
Sasa Mzee Saidi.
Si moyo wa masikitiko?
Sasa hapa tunamtafutia na yeye pale unasajili tena kiungo mmoja mkabaji wa kutosha.
Namtafutia na huyo Msonda. Msonda. Msonda ndio una.
Anakuja kulipiza.
Msonda. Wange ulia. Wange walisonso minso.
Wewe subiri.
Eh?
We subiri.
Lakini kuna taarifa nyingine Mzee Said umeipata?
Ya nini tena?
Pale pale Jangwani.
He, kuna nini?
Miezi mitatu ijayo kuna kitu kinataka kuanza kutengezwa pale, kinashushwa pale.
Uwanja.
Hujapata hiyo taarifa?
Makatapila yameanza kusogea.
Yanakuja. Mama kawagaia kidogo, kaambia wewe kuna kama kilomita kadhaa ama mita kadhaa na wagaia.
Jayrutty mpaka leo hajaleta basi. Wenzetu tunatengeneza uwanja. Pale Simba pale.
Jerute fa?
Jayrutty mpaka leo basi halijaonekana. Huu mwezi wa ngapi huu? Mwezi wa ngapi huu? Mimi ndo nakwambia watu wameenda pale makablasha ya uongo.
Watano unafika.
Mwezi wa 5 tangu waseme huo Ulaya, Ulaya gani? Maka penyewe gari lingekuwa lishafika.
Inapita kwenye maji sasa sometimes inawezekana meli itilafu zinakuwa nyingi, mawimbi mengi.
Inayumba yumba. Inayumba yumba.
Usimsem.
Alafu na mimi nataka nakwambia haya maneno haya nataka yafike. Sisi wanatuumiza kiasi gani? Wewe nyie tuchezeeni tu. Mimi nakwambia kweli.
Kwa hiyo taarifa nyingi unapangiliwa kitu ndio inakuja ile akina Mtabanzo Nkinza.
Wao waache watuchezee. Kila kitu kina mwisho wake. Wewe waache wakae, wafanye wanavyotaka, ila iko siku watakuja watu wenye uchungu wa Simba na sisi tutakuja kufurahi. Mimi nakwambia ukweli.
Sasa mwekezaji huyo Jayrutty kweli mpaka leo hatuoni mwelekeo mpaka vile vitu vilivyoahidiwa.
Basi wametuonesha kwenye picha pale, basi linafanana kama la Azam.
Uliambiwa uwanja utaanza kurekebishwa bado mpaka sasa, au ulisubiria ligi ianze kuna nini?
Ofisi zita
Ligi ishe kwanza.
alafu ndio karabati ofisi.
Nahisi itakuwa hivyo au?
Haya sawa. Mimi ndio hapo wanasema mimi naisema Simba vibaya, lakini wana Simba mkae mkijua mimi siisemi vibaya, mimi naumia kama mnavyoumia nyinyi. Ili kusudi ifike salamu, sio kwa wingi wa vyombo vya habari kuwa vimekuwa vingi. Toa habari yenye uhakika na yenye mapenzi kwa watu. Usitoe habari yenye uongo kwa watu.
Kuna mwanachama anaulizaje Mzee Saidi?
Inawaumiza.
Uongozi wa Yanga ukiangalia wanafanya kikao chao cha ndani wanakuwa 4 au 5.
Huo ndio uongozi.
Simba kwa nini wanakuwa zaidi ya 30?
Wanakuwa zaidi ya 30, si hawaaminiani.
Eh?
Hawaaminiani, wanauza siri. Sasa wewe ngoja nikwambie, ndiko mimi na wewe na director. Huyu director wako huyu. Tukipanga jambo letu litatoka nje.
Alinabaki ndani.
Likitoka nje tunaanza kuulizana. Wewe nani katoa?
Nani katoa?
Sasa 30 si mnatoa?
Eh?
Utamjua nani? Aka, si ndio maana tunafungwa na Yanga. Huyo mwanachama huyo sijui shabiki aliyouliza ana akili, sio kama kakosea. Mko wengi 30 wote mnatafuta nini mwe?
Kikao meza kubwa, holu kubwa limekaa, watu wanajadili.
Msubutu, mnapiga mkutano wa siasa. Nyinyi viongozi wa mpira mnaenda 30 mnaenda kutafuta nini? Ndipo hapo siri za Simba zinapotoka sasa. Watu wanajua hawasemi.
Wamekaa kimya, roho inawauma.
Wanakaa kimya, wanatukutia. Goli paa, mtu kakata roho. Ndio wanayataka hayo. Sina kwambia, Mzinze kuweka tu chuma. Go! Jamaa anauliza nani kafunga? Au tumesawazisha? Akamwambia Mzinze. Mpeni maji pepea. Umpepeo wakati tayari nozi zimekamata.
Sasa mpaka nakufa ushabiki ulizidi au nini shida?
Moyo.
Eh? Mapenzi haya.
Moyo wewe unacheka lakini na nakwambia hivi, na wengi wanakufa idadi hawana, hatujui.
Taarifa zijafika.
Taarifa hazifiki.
Haina kwa watu wengine ugonjwa mwingine ulikuwa unawasumbua tofauti sana huu.
Ugonjwa gani? Tangu ugonjwa si ndio huo pressure. Sasa ulikishafungwa goli ukifanya hey, goli kimya.
Ila Mzee Said upande huo haupo wewe. Wewe kidogo pressure hiyo haifiki hiyo.
Upande wa kwanza nikiona mpira ule mpira wa goli mbili mimi nilikuwa naangalia kama nipo. Chubui nimetoka.
Unaenda unaangalia
Naenda nakula fegi. Nikirudi nanuka sigara. Mamtoto ananiambia unavuta sigara sasa eh? Na mimi hamna.
unarudia tena.
Naanza kuvuta sigara, daktari alikwambia nini?
Wache bwana.
Acha sigara. Na mimi sijavuta.
Wewe unazipiga tu. Eh?
Nikitoka kidogo lete CM original. Chwa kiberiti. Jasho litakutoka sana. Anajifuta jasho. Ajisikii ndani ya nyumba. Jamaa kina Osman.
Wanakuja kukufumua.
Kina Osman wabaya sana.
Munakuja kufumuliwa tena.
Sasa ngoja nikwambie.
Mzee Said.
Osman
Mimi hapo nataka uniweke kwanza njia, unifungulie Osman nani?
yule Osman Ottoman yule ile tamthilia ile ya Kituruki ile.
Osman.
Kuna jamaa anaitwa Ottoman ana roho ngumu huyo.
Ndo nani sasa maana ulinitamkia kipindi kile Osman ndo.
Yule ndo ana genge, yani yule ndo kiongozi wa ile tamthilia. Kwa hiyo ukileta shida, yeye anagombana na wale wa Mongoli wale. Wewe ukileta shida, ukitoa siri ukipeleka kwa Wamongoli, wakikugundua wanamwambia Osman Bey. Osman Bey, huyu katoa siri kule, anambia mlete.
Imeenda kwa Mongoli.
Mlete, umetoa siri kwa Wamongoli. Ah, mimi sijatoa.
Wanamthibitishia bwana, siri si hapa. Mjomba anakwambia geuka. Saa 12 unakula bako ile lile yale makwanja yao yale.
Wanakuchezeshea hapa stiki zamani.
Yeah. Ndio dawa ya nini? Ya mnafiki, umetoa siri kule.
Ha?
Na Asmani Bey unajua ni nani? Yule anayesemaga wanamuuliza Yanga nani bingwa? Anasema Yanga.
Yanga bingwa.
Alafu linafanya fyu.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Kumbe Osman Bey ndo huyo anayetamka Yanga bingwa.
Yanga bingwa yule mzee yule mnamuita nani? Sijui nani yule.
Yes.
JCM mwenyewe yule.
Huyo ndo Osman Bey.
Bamsi, Bamsi huyu, toto huyu.
Bamsi.
Bamsi huyo ndo ana roho kubwa. Yaani yule akifika tu kwa Osman, anamwambia Osman, bwana huyu bwana katoa siri huyu. Kwa hiyo huyu Shabab achukuliwe hatua za kisheria kutokana na huyo Bamsi huyo ndo anamwambia Osman.
Huyo Bamsi huyo ndo anatamka.
Osman yeye ananyanyuka tu. Unaona anavuta ile panga yake ile. Hiyo ndo huyu mtoto engineer huyu.
Huyo ndo Bamsi huyo.
Ana maana huyu. Huyo ndo Bamsi mwenyewe huyo.
Hana mswalie.
Na huyo hana msalie. Yaani akikugundua tukapeleka. Tasikia linapigwa lile to wanaitana to, ujue mtu leo analiwa. Na ndio vikao vyao.
Lakini Wanne tu.
Wanne tu. Anaingia Osman Bey, anaingia Bamsi. Alafu huyu yule mtoto wa Zanzibar yule, alafu ati yule ndamtafutia mtu mmoja naye gaidi pale, jina lake limenitoka.
Arafat.
Wanne wanaweka kikao, ikitoka unachukua ile panga yao ile inaitwaje ile panga yao ile?
Ile upanga la kukata huku na huku ile.
Ule panga ule unang'aa ule.
Jamvia.
Wale kina Osman Bey wale. Hawana maana asila ni wale.
Kwa hiyo kwa Ali bado kichapo mateso yanaendelea.
Ina mateso juu ya moyo.
Kwa hiyo ngao ya jamii mateso yataendelea mzee Saidi. Una imani hiyo 80%?
Sasa kama wameshamchukua winga kutoka kule wapi kule, yule winga anatembea kaa hana akili.
Dambia.
Mnataka na, anaitwa nani?
Nani anaitwa Dambao sio Dambia.
Dambongola si wewe bwana na majina yenyewe, ngoja tutakuja kuwaona watangazaji wa Azam. Kina nani? Kina Mwamba Lumalila. Atamtajaje jina lile? Jina gumu.
Lakini Bambia si anaondoka zake wapi huko?
Wapi?
Huyo anaenda kwenye ubunge.
Nani anaenda kwenye ubunge? Wewe juzi ulimsikia kwenye kikao chao pale.
Wote wawili wanaondoka kwenye ubunge na
Wamekwambia ubunge hauzuii kuja kufanya kazi Yanga. Wamekwambia una tabu wewe. Wameshakwambia ubunge hauzuii kuja kuwa rais kuiongoza Yanga.
kuwa tena rais kwa upande mwingine. Kwa hiyo kuwa rais utaendelea na huku unaendelea.
Na ubunge, una ubunge wake anaendelea nao.
Sasa unahitajika uje kwenye wanachama huku na bungeni unahitajika nani watajigawa vipi?
Kuna muda wake, kwani si kuna kupanga mikutano? Kwani unakurupuka tu kwa leo mkutano? Watu wanaenda kwa sekula, kwa ratiba.
Wanaenda kwa
Kwa sekula, ratiba. Sio unajikurupukia tu.
Seko.
Leo sekula. Leo nataka niende klabu ya Simba, unaenda unang'ang'aa macho tu pale. Hamna chochote, hamna bakuli wala kisahani. Wewe nenda bwana.
Mwamba anamwaga tena maokoto pale.
Na
Amesema anataka kushusha mzigo wa kutosha usajili huyo wa kibabe na msimu unaoanza iwe Simba ya kipekee, kwa sababu kama hatua mwaka jana mlishia nafasi ya 3, mwaka huu umefika nafasi ya 2. Kwa hiyo mwakani mnachukua kombe.
wao walikuwa wanasemaje? Walisema nafasi ya pili. Sasa usikuta hiyo mwakani hata nafasi ya pili tusiipate. Kwani wao hawajipangi? Huko umewasikia Azam na wenyewe. Azam wamemleta nani? Wanamleta huyo nani sijui?
Ibenge.
Libenge nayo wao wanafikiria wataki. Wewe subiri utakuja kuniambia.
Na yule alikopiga alikofuma chuma tatu, umesikia mambo aliyojiri tena jana?
Nani?
Alikofuma goli 3 kule uwanja ile FA. Nusu kuingia finali.
Anani Singida?
Singida Diamond ameingia.
Na nini tena? Yule Gamondi anakuja kuzalilika. Gamondi anakuja kujizalilisha.
Sasa jizalishaje?
Gamondi ana heshima kubwa sana nchi hii. Sehemu aliyokwenda kwake sio sahihi, utakuja kuniambia.
Kwa hiyo yale matumaini matunda aliyowagea Yanga kule anaenda kuyaharibu. Hatosimama kwenye mifumo.
Kaka, mimi nimekupa tu hiyo kidokezo. Subiri ligi ianze. Full stop. Utakuja kusema mzee Saidi we mchawi.
Tetesi zinazozungumzika mtaani wanasemaje? Lengo watani wao hawa Galatia, mtani wao huyu ashike nafasi ya 4.
Yanga, Simba.
Ikiwa Azam huko ataupiga mwingi, Singida ataupiga mwingi, Yanga anaupiga mwingi.
Sasa haya sawa.
Nyinyi Wagala huku.
Singida. Singida. Unaiona ile Singida. Usiipigie sana hesabu kwa mpira wa Tanzania.
Kwa nini?
Tuishie hapo hapo. Singida usiipigie hesabu sana kwa mpira wa Tanzania. Full stop.
Ni ya kawaida.
Watakuja kusema yule mzee yule, yule mzee anaambiwa. Wewe tuyaache jinsi alivyo. Si unaiona sasa hivi wamemleta nani, wamemleta nani? Kufungwa kwa Simba usije ukaja ukashangaa. Simba angekula mara mbili mkongoto. Si nilikwambia mimi wewe siku zile. Si tunajipanga.
Angekula kule FA, angekula na huku ligi kuu.
Angekula FA, angekuja angekula na huku.
Lakini uliniambia uweze akafungwa mara mbili Simba.
Mara sita. Ya, nani? Kwani kafungwa mara ngapi?
Uliniambia uweze akafungwa mara mbili.
Ni kwani kafungwa mara ngapi?
Kule alikimbia, huku lazima atamfunga mara tano.
Wewe nijibu, kafungwa mara ngapi? Basi imekwisha, funga kipindi tuondoke.
Eh?
Aka kama umechoka funga kipindi tuondoke.
Mzee Saidi. Sasa Mzee Saidi, hebu mwelekeze bwana, hebu awajulishe wana Simba viongozi na mwekezaji bwana. Ila sasa hatutaki tuongelee Kiswahili Kiswahili, sisi mambo ya Kiswahili hatutaki. Yule jamaa yuko hapa.
Acha mimi
Anataka ajue kwa lugha ya Kiingereza aweze kumwelekeza bwana, mimi nahitaji uongozi wa Simba ni upangilie, kwa sababu yeye anataka ajue.
kwa haki ya Mungu nisikilize.
Najua.
Yaani kama mimi ningekuwa na uwezo wa kuongea Kiingereza kinaeleweka, mimi ningemtafuta Mo, ningemwambia wewe Mo.
Yes.
As coming to yani pale klabuni pale.
Huh?
This club is going fukuza wote wale. I focus.
Eh?
Kufukuza kwa Kiingereza focus.
Focus.
I'm going to focus wote wale pale. Yaani ningemwambia kwa Kiingereza na ningejitahidi, kwa sababu ukijua Kiingereza wewe una popote unaenda.
I'm going to focus.
Focus wote pale.
Ah.
This Mangungu, this try again, this come, I go wote. Sisi tunalala, kulala unaita sleeping shida.
Huh?
Sleeping no tabu.
Huku
Huku BP is go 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 juu juu, yani kwa nguvu.
pressure inaongezeka.
Yani wewe mimi nakwambia Kiingereza yani go go, yani unapata tabu mimi. Yani hapo nimesimama. I'm going to get more that's coming to from club no Simba. Simba is kiongozi kwa Kiingereza anaitwaje? Unacheka.
Rida.
Leaders coming to focus.
Eh?
Leaders coming focus.
Ah.
Go away. Tandalbeta we kulala tabu, yani sleeping shida. Yani wewe unacheka, lakini mimi naongea kwa uchungu. Kiingereza
Unaumia Mzee Saidi kwa sababu ulicho
nilikuwa naambiwa soma. Mimi kazi yangu kushika manati, kupiga ndege, afu nacheza sana mpira, kimbia sana, afu naswaga ng'ombe.
unapiga ndege. Kwenda sasa mpira Ah.
Si ndio watoto wafugaji?
Sema walipenda sana kuswaga ng'ombe.
Shuleni sisi kule tulikuwa tunaenda utake mwenyewe.
So ile ya kusema mpaka
Sio ya sasa hivi mtoto umsomeshe. Serikali inakwambia mtoto wako umsomeshe na umvishe, umpe stahiki zote. Sio sana zamani. Zamani sisi tulikuwa tunajitembelea hata huko barabarani uulizwe, wewe mtoto mbona uendi shule? Sasa hivi mtoto akizurura tu mtaani, mama anafuatwa, mama mtoto vipi huyu shuleni?
mbona shule aende? Ah? Kwa hiyo kipindi hiko Mzee Saidi ukawa unaona kuenda ndege, kupiga manati, kuchunga ng'ombe, mbuzi, hii ndo fani yangu.
Unafanya mchezo. Ndo bora. Ndo bora. Ndo sawa. Sasa hivi hata ukiniuliza kasafa nini nakwambia nakutajia vitu vya ajabu.
Sasa umeshatamka kasava wewe.
Kasava sasa si kiazi.
Ah?
Kwani kasava kiazi bwana. Kasava kiazi bwana.
Sawa, sawa, mimi acha niwe mbishi.
Hata hii nayo hii ni siko nini ikosee.
Kasava muogo.
Uongo.
Eh?
Utoka hapa. Mimi nitafunga kipindi.
Eh?
Nani kiazi kinaitwaje kama
Ndio nikuulize sasa. Iweje kikoka?
kasava kiazi.
Ah.
Akia Mungu kiazi.
Hiyo ndishi.
Mimi nasoma hapo Mbagala hapo 70 Mwinyi wa wapi?
Mwinyi. Bwana, niko na mzee wangu Mzee Saidi, tunafunga kipindi.
Fanya mchezo nini?
Tunawashukuru sana.
Kasava kiazi kinaunga.
Tunaendelea kuwapenda na tutazidi kuwapenda. Mzee Saidi anakwambia, anawaambia jamani, uongozi wa Simba anawaomba tafadhali jamani, msizidi kumpa pressure.
Tena mimi nawapenda kweli kweli.
Hilo ndo jambo analowaomba viongozi, mwekezaji na mambo wengine.
Oh.
Msikose kutufuatilia katika channel yetu ya Chapesa Media. Nipo na mzee wangu. Bye bye.